Kwanza mpaka hapa tunapozungumza, Feisal yuko nyumbani Zanzibar kwa ajili ya kwenda nadhani dili hili sasa limeingia kwenye akili yake na nafikiri anaweza akafanya maamuzi magumu. Kwanza Azam atapata kama bilioni 6, lakini mchezaji kama mchezaji atapata mshahara wa shilingi milioni 100 kama na 20 na kitu hivi, ni 23, 26, milioni 153, ambazo pesa ni nyingi sana kwa sasa hivi.
53 nadhani. Milioni 153 na kitu.
Ndo actually ndo mchezaji anayelipwa pesa nyingi Tanzania, Feisal, lakini kwa mshahara ambao analipwa umeingia kama mara 4 au mara 5 ya pesa ambayo analipwa Azam. Sasa sidhani kama Feisal atakubali kuacha kwa sababu ndio katika peak. Sidhani kama ataweza kukubali kufanya kosa kama alifanya Clement Mzize. Kwa namna yoyote ile sidhani kama Azam watakubali kumwachia kwa maana ya ugumu ambao watauweka, lakini kwa ushawishi wa fedha nadhani ni wakati sahihi Feisal kutoka sasa katika viunga vya Azam Complex na kwenda Ahli Tripoli, kwa sababu wao pia ndio walimtangaza Clement Mzize kama unakumbukumbu, na bado hawajamkatia tamaa. Wao wamesema watakuja kumchukua Januari tena, watakuja kujaribu tena, na wamejaribu tena, lakini bado wameona waanze kwanza na Feisal. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni movement nzuri kwa Feisal na itamsaidia kukua katika mpira wake na atapata kile ambacho anatamani kukipata na atafika sehemu ataona matunda ya kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni movement nzuri, ni movement sahihi, anahitaji kutoka ili akakomae kimpira. Kwa hiyo ni movement sahihi kabisa kwa kipindi hicho kwa Feisal.
Kwa kiuhalisia kwamba ofa ni nono na Azam ni ngumu kuiachia hiyo ofa hiyo.
Na ninapozungumza na wewe, Feisal yuko nyumbani kwao Zanzibar. Waswahili wanakuambia cha kuambiwa changanya na cha kwako. Tunavyozungumza sasa hivi Feisal hayupo kambini, yuko nyumbani kwao Zanzibar. Na Tripoli wamemtuma ajenti wao. Yupo amekuja kufanya mazungumzo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia wakaondoka na Feisal. Labda Azam waamue tu kwamba sisi ni klabu ndogo lakini sio feeder club, tunahitaji kukuza brand yetu, labda wamkatalie kwa staili hiyo. Lakini bado wanao wakati mgumu sana pia kwa sababu pesa ni nyingi sana, bilioni 6 na mchezaji atakuwa alipo milioni 156, pesa nyingi sana, sio rahisi kuziacha kwa staili hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi maisha yatabadilika kwa Feisal kama ambavyo yanaendelea kubadilika, na anayo bahati. Inawezekana pia donge hili nono likipita sioni likimjia tena katika maisha yake ya mpira. Donge hili nono likipita kwa Feisal sioni likimpata tena katika maisha yake ya mpira.
Ni mahala sahihi kwake yeye kwenda huko?
Yes, ni mahala sahihi kwa sababu atakwenda kukua kiuchumi, lakini pia atakuwa kikaria, atapata ni moja ya njia ya kwenda katika hizi nchi za Ulaya. Yes, kwa hiyo anastahili.
Yanga kuna kitu anapata? Kwa sababu kwenye timu za Tanzania kuna kipengele kwamba kama Azam atamuuza,
Kama kipengele hicho kipo basi Yanga watanufaika nao.
Kwa kulikuwa na kipengele kwamba kama Azam atamuuza kwenye timu kutoka Tanzania, hasa klabu ya Simba, basi Yanga anufaike na kiasi cha fedha.
Kama waliweka specifically kwa ajili ya kumzuia mtani kumpata Azam, basi atakuwa hajafanikiwa. Lakini kama aliweka kipengele kwamba popote atakapouzwa na yeye anufaike, basi atakuwa amefanikiwa kwa sehemu. Lakini kwangu mimi sioni kama kuna sehemu Yanga atanufaika na mauzo ya Feisal.
Haiwezi kawa target ya mipango ya Simba kwa sababu Simba anamhitaji huyo mchezaji. Hauoni kana kwamba itakuwa njia rahisi kwa Feisal kurudi Simba, yaani kusajiliwa na Simba baada ya kwenda huko?
Aende Tripoli, akifika Tripoli afanyiwe kama Suleimani Mwalimu arudi. Yote yanawezekana, lakini sidhani kama Tripoli wana uwezo. Kwanza Simba hakuna vichwa vyenye hiyo mindset. Wangekuwa watu wa mpira ungesema kweli hapo kuna umafia unafanyika, lakini sio kwa kizazi hichi ambacho kiko sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi sioni Simba kama ana njia nyingine yote ya kupitia. Aweke tu kwamba akubaliane kwamba amemkosa Feisal, labda atampata kama Yanga walivyompata Chama wakati akiwa mzee.
Hauoni kana kwamba hii ikawa njia rahisi kwa sababu kikwazo
Tripoli hawezi kutoa bilioni 6 kwa ajili ya kumfurahisha Simba. Yaani tusitafute namna ya kuipamba hiyo statement. Tripoli hawezi kutoa bilioni 6 kwa ajili ya kuja kumtoa wampe Simba. Sio kweli.
Yaani assume labda akaenda kule mambo hayakuwa mazuri, sitakuwa rahisi kurudi kwa Simba, yani kurudi kwenye klabu ya soka ya Simba ambao wanamhitaji kwa muda mrefu.
Yote yanawezekana, lakini Tripoli hawezi kutoa bilioni 6 kwa ajili ya kuja kumtoa mchezaji, sio kweli.
Kwa hiyo hauwezi ukawa mpango wa Feisal kwenda, kwani Simba hawezi akahusika pia bwana kwenye ile bwana?
Hauwezi ukawa mpango. Hauwezi ukawa mpango. Hawezi kwa sababu hana watu wa kusuka mipango mikubwa hivyo.
Eh?
Hawezi kwa sababu hana watu wa kusuka mipango michafu na mikubwa namna hiyo.
Hiyo mipango michafu na mikubwa.
Ya, hawezi.
Simba
Hao viongozi wa hiyo kaliba hana.
hawana kadi.
Hawana hao viongozi. Na nitakwambia kwa nini, kwa sababu angalia wachezaji wengi wanaosajiliwa Simba sasa hivi ni wale ambao wengi wamemaliza mikataba, wengine hawana timu, kwa hiyo wanapita wanabeba wanaweka pale.
Wanavunja mikataba,
Kama nani amevunjiwa mkataba?
sio wananunuliwa.
Kama nani amevunjiwa mkataba?
Kwa hiyo naamini kwamba Simba kwenye usajili wa dirisha dogo.
Sasa sana swala la kuamini. Wewe kama unataka kusema nani kavunjiwa mkataba? Gueye alikuwa hana timu kabaki. Oura alikuwa hana timu kamaliza kabaki. Traore alikuwa hana timu kamaliza kabaki. Haya, nani mwingine? Golikipa alikuwa hana timu. Yes.
Kwa hiyo hawakuvunja mkataba.
Hawakuvunja mkataba sehemu yoyote Simba.
Uwezo huo hawana ama?
Sasa kuhusu uwezo ni wao wenyewe wataamua kwamba uwezo huu tunao ama hatuna, lakini kikubwa kuliko yote hawakuvunja mkataba sehemu yoyote.
Kwa nini la unazungumza hayo?
Kwa sababu sinaona kile ambacho kipo. Kile ambacho kipo hakiwezi kumfikisha Simba hapo. Tayari Simba amefika hapo, uwezo wake ndio umeishia hapo kutokana na nature na kalba ya watu ambao wanaiongoza klabu ya Simba currently.
Lakini unaonaje wachezaji ambao wamesajiliwa? Kwa sababu kuna mchezaji mmoja wakati wanacheza pale ASEC, Pacome alikuwa akianza akikaa benchi.
Aura. Ni kweli alikuwa kaa benchi na alimsumbua kwa muda mrefu sana, na hata yeye huko alipoenda alipata majeraha, mkataba wake ulivyotamatika wa kumuongezea ndo Simba wamemchukua. Kwa hiyo sitegemee kwamba atakuja kufanya maajabu makubwa zaidi ya yale ambayo Pacome ameyafanya. Kwanza umri, lakini pia majeraha ambayo anayo na namna ambavyo yatampa wakati mgumu kama Voko Bajaber. Yeah.
Kwa hiyo utegemei kuona kiwango bora?
Sitegemee kuona maajabu makubwa kama ambavyo sitegemee kuona maajabu makubwa wa Clatous Chota Chama.
Eh?
Yeah.
Utegemei?
Kuona maajabu makubwa kutoka Clatous Chama, sitegemei hayo mambo.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari alishafanya kila kitu, una expect atafanya kitu gani kipya? Hakuna kitu kipya ambacho atakifanya. Hakuna kitu kipya ambacho atakifanya. Yote ameshayafanya.
Yote?
Yote ameshayafanya. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni muendelezo tu wa yale ambayo yapo. Basi.
Kwa hiyo sawa, tumezungumza hayo yote. Kwa hiyo naamini kwamba dili la Feisal Salum kwenda Al Ahli Tripoli ya Libya sio mpango ambao unasukwa chini chini na Simba.
Hauwezi kuwa mpango wala usitengenezwe kuwa ni skendo ama mpango. Hamna mpango hapo. Kama Tripoli wanamtaka ni Tripoli wanamtaka kwa manufaa yao wenyewe, na watamchukua, watamtumia, muda ukifika wakiamua kumrudisha watamrudisha, maisha mengine yataendelea, ila sio mpango wa Simba.
Azam haitakuwa na pengo kwa sababu ni wapo kwenye mashindano. Kama watamchukua
Azam wana wachezaji wengi wazuri sana. Wengi wazuri. Japokuwa watatofautiana uwezo na kina Feisal, lakini ana wachezaji wengi wazuri na wanaweza wakafikia sehemu na maisha yakaendelea pia. Kwa kila kitu kiko sawa, hawatakuwa na pengo lolote.
Hawatakuwa na pengo.
Yeah. Kwa sababu Azam ni ile ile. Yeah.
Lakini angeenda Simba ingekuwa moto zaidi.
Kwa sababu anakutana na watu ambao wana njaa ya mafanikio. Kwa sababu anakutana na watu ambao wana njaa ya mafanikio.
Watu wana wenye njaa.
Yes.
Kwa hiyo bwana, kuna kitu ambacho umekizungumza kinanipa mashaka. Simba hawana watu wenye mipango. Na ndio maana anashinda kufanya umafia.
Natamani kujua ni kiongozi gani ambao unamuona katika ile squad ambayo ipo sasa hivi. Uniambie huyu anaweza akafanya 1 2 3. Mimi sioni. Mwenyekiti sio vitu vyake hivyo. Sio vitu vyake hivyo. Sio vitu vyake.
Siko nani? Siko magoli pale.
Bado wote hawatoshi. Mpira sasa hivi unaendeshwa na vijana kaka.
Kwa magoli haimili kipindi kwamba Simba haina watu kama hao.
Hawatoshi. Hatoshi. Haina watu kama hao. Watu ambao walikuwepo mwanzoni wakina marehemu Spop na wengine, wao ndio walikuwaga watu kwamba tunaenda kufanya umafia. Hichi ninachokwambia sasa ukichukua na ukisikiliza kwa makini. Pinpin Camara ameshamalizana na Simba na msimu unaokuja anavaa kijani na njano.
Hutaamini maneno yangu nayokuambia. Yes.
Wewe ndio unasema?
Yes.
Leo tarehe 29.
Kabisa, mwezi wa kwanza.
Pinpin Camara.
Pinpin Camara ni mchezaji halali wa Yanga.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.